UPOFU wa hisia.
Fundi wewe ni mtu wa ajabu sana, afu ni mwongo mwongo sana. Hivi kwa nini?
Yaani wewe kila ukutana na mimi ni mtu wa kuungaunga. Haya, nimekuongopea kipi? Lini nimewahi kukuongopea mimi? Mimi ni mtu wa kuwa mwazi tu kwako. Shida iko wapi tena?
Kwa hiyo mimi mjinga kwamba wewe mwongo mwongo. Wewe uliniambia Oscar hana mke na hajaoa. Nilienda kwake. Nimemkuta yule mwanamke ambaye uliniambia ni rafiki yake, na sio mwanamke tu, ni mjamzito na mimba inavyoonekana ni ya huyo huyo Oscar. Hapo ananiambia hana mke. Pale kwake yule shangazi yake au dada yake.
Oscar. Oscar. Sasa mimi ngoja nikwambie ukweli tu. Acha tu nikwambie tu ukweli kabisa. Yaani mimi, unajua mimi kila siku ni mtu wa kuwa ukweli na uwazi kwako. Unajua wewe ni mtoto wa bosi, wewe ni bosi wangu. Yule Oscar yule asichokijua au wewe usichokijua kuhusu Oscar, Oscar ni hajawahi kuwa na mwanamke mwingine zaidi yako. Dunia ulimwengu unatambua ndio shemeji yetu. Ila yule unajua yule kinachomsumbua yule ni mshamba. Yule alipotoka kule kwao Kigoma amekuja mjini, anajua kwamba na huku mjini wana tabia ya kutembea. Unajua vijijini wakitoka asubuhi, mama fulani umeamkaje? Wanatembea kwenye. Sasa leo mjini hatuna habari hizo. Yule ndo kazoea sasa hivi.
Fundi, nimekuja kugundua wewe ni mnafiki. Na unaninafikia mpaka mimi mtoto wa bosi wako.
Sina wewe.
Siwezi nikakuongopea, yule ni mwanamke wake. Hapo fundi, nilijua hivi labda baadhi ya wanaume mtakuwa kidogo mmebadilika, mna akili akili, nikajua huenda na yeye atakuwa vile vile, lakini kumbe wanaume ni wajinga wajinga, mnafichana misiri ya kipumbavu, afu mbaya zaidi mnaficha vitu vinavyoonekana.
Mimi ninazo akili. Yule Oscar yule hajamwambia yule mwanamke kwamba huku hatuna tabia ya kutembeleana.
Fundi, huna cha kuniambia, na tena nisikilize, siwezi kupoteza muda wangu kwa sababu ya ujinga mmoja wewe.
Ah, sasa shemeji, umesikia shemeji? Kaenda. Oscar.
Lile kosa la kwanza sio kosa, ili kosa la pili ni kosa.
Aisee, kwanza nashukuru Mungu kukukuta. Unajua nimetoka hea hea sana huko mpaka sasa hivi nimefika hapa. Nashukuru Mungu. Nimwache Mkapa katika zamu yake.
Na mimi nataka nikuulize, mbona umekuja peke yako? Mkapa yuko wapi?
Bila shaka nadhani nimekukuta. Haya ndugu yangu, nipe mrejesho. Wanasemaje wazee?
Hehe. Kwenye mrejesho hapo sasa. Bwana, ni mimi nilienda kama tulivyokubaliana. Nilienda kufika pale nikawakuta. Nilivyowakuta bwana, yani kila mtu ana kigelegele chake. Kila mtu ana furaha, kila mtu ana furaha yani. Sasa kikubwa zaidi walichonifurahisha ule muda anasema jamani, sasa kwenye koti sasa bwana tulichokuwa tumeahidiana iki hapa. Vikaibuka nikasema sasa hapa mambo yamekaa super. Kuja kuwapa ile bahasha sasa walifurahi mno. Yaani kifupi ndugu yangu mambo yameenda hivi.
Aisee, ndio maana nikasema kabisa nina ndugu. So wa ndugu kama mimi nilikupo nao, mjomba, sijui ba mdogo, wote wajomba majina, ba mdogo jina, ndugu majina. Aisee, sina mengi ya kuzungumza. Sasa hivi ni kufanya vitendo. Bwana Jembe, wewe unaweza.
Ndugu yangu bila wasiwasi. Sisi tayari ni ndugu. Mimi nilipotoka kijijini mmenipokea vizuri ndugu zangu. Umeona? Na mimi nikasema juu ya hili lazima nisimame. Mimi ndo jembe.
Nakushukuru sana ndugu yangu. Mimi sina mengi sana ya kuzungumza ndugu yangu. Ila sio bure. Lazima nikupe hongera yako.
Hebu ngoja kwanza ndugu yangu. Unajua mimi nimefanya kama rafiki. Mwa mdogo wangu, sisi ni ndugu. Sasa ndugu yangu, kiasi kidogo kama kaunilipe kweli.
Ndugu yangu, mkono mtupu haulambwi. Hii ni shukrani yangu kwako. Naomba tafadhali upokea.
Lakini kwa kuwa umesema, mimi nitafanyaje bwana? Nashukuru bwana.
Asante sana.
Nashukuru sana bwana.
Shukrani sana.
Aise, kumbe mjini kunalipa. Yaani kazi kidogo pesa mingi mingi. Aise, nashukuru sana bwana.
Asante sana.
Nashukuru sana bwana. Na ukiona kuna watu wengine wamekosa mtu wa kwenda kupeleka posa mahali nini, mimi nipo. Mimi nipo, ndio mimi naitwa Jembe.
Yaani
Kule kijijini walikuwa wananisifia.
Ukikosa huku jembe, kosa huku jembe, kosa. Aisee.
Ndugu yangu, mimi sina mengi sana kuzungumza. Naomba kwa ruhusa yako, naomba nikapumzike.
Ndugu yangu, karibu tena. Karibu sana. Kwa heri ndugu yangu.
Na utakie usiku mwema.
Nashukuru bwana.
Sawa sawa ndugu yangu.
Karibu bwana.
Asante sana.
Karibu tena.
Haya haya.
Hela inakatalia. Asante sana.
Kama unavyojua mwanangu, mahali tushapokea na wamemaliza kiasi chote mwanangu, na nimefanya hivi sikupenda mwanangu, kama kwa sababu unajua mimi kama mzazi mimi imenibidi mwanangu, imenibidi nifanye hivi sababu baba yenu alikufa, aliwacha mkiwa wadogo sana mwanangu. Kaka yako John ndiye alikuwa msaada mkubwa hapa nyumbani. Nikiwa kama mama, itabidi ukubali mwanangu, sikupenda iwe hivyo. Nimeteseka sana na nyie mkiwa wadogo, na John yaliyomkuta ni kwa sababu ya maisha yangu mimi. Biashara haitoki, amepambana sana, hatimaye yamemkuta hayo. Alikuwa msaada mkubwa sana kwako wewe mwanangu. Inabidi sasa wakati umefika umsaidie, msaidie. Sina mwingine, umebaki wewe, tutaenda kumsaidia mwanangu. Yangu ndo hayo, ikiwa mimi mama yako. Najua mwanangu, iko siku ukija kuwa mzazi utajua uchungu wa watoto wako.
Kumbe upofu wa hisia, kumbe, kumbe, kumbe upofu wa hisia, upofu wa hisia, wa hisia, wa hisia, upofu wa hisia, upofu wa hisia.
Hivyo Mkapo, na matatizo gani wewe? Ni mara ngapi nimekwambia usinipigie simu? Ukome kunipigia simu. Kwani unakuwa unasomuelewa wewe? Eh? Mshenzi wewe. Hivi mijitu mingine vipi? Mtu kielele tu kielele tu kukaa kunipigia pigia misimu. Kwanza tu kuniharibia mudi sasa hivi mimi hapa naenda kwa mpenzi wangu Tariki. Kuna nini kinaendelea hapa?
Tariki. Huyu ni nani?
Tariki, unaulizwa.
Wewe ni nani?
Nikuulize wewe. Wewe nani? Uliotoka huko kote. Umekuja hapa si tuko wawili.
Tariki. Huyu ni nani?
Huyu mimi mpenzi wangu.
Ha? Sijasikia vizuri. Mpenzi wako?
Kama ulivyosikia.
Aya, huo upenzi umeanza lini?
Tariki, jibu.
Mi huyu niko naye muda mrefu kidogo.
Jamani. Yaani huyu ni mpenzi wako? Sasa huyu mtoto mdogo anakupa nini?
Angalau mimi mtoto mdogo mtoto 2000. Wewe mama jitu zima wewe, unampeleka wapi Tariki? Unampa nini hasa?
Tariki. Naomba usitaki kunitibia maluani yangu. Umemsikia anachokiongea huyu? Hivi umemsikia vizuri anachokiongea? Eh?
Tariki, ongea.
Sasa sikiliza. Naomba mnipe jibu moja. Kati ya mimi na huyu mtoto mdogo unamtaka nani?
Jibu.
Mi kiukweli nampenda Dina.
Ushasikia, ondoka. Nasubiri nini?
Hivi wewe unapundikiwa wa ubongo eh? Yaani mimi nilikuwa najua mwanaume wa maana, kumbe huna akili eh? Eh? Tariki, wewe ndio kuongea maneno haya kweli wewe? Kwanza niondoke tu msinichanganye.
Niache huko. Malaya tu.
Lile kosa la kwanza sio kosa, ili kosa la pili.
Hivi unajua mwanangu wewe ni fala kinoma eh. Sasa jambo tuko tushalika kwenye mfumo. Kila kitu kishaka kwenye mstari. Wewe ulivyokuwa na akili ndogo, ulivyokuwa unaopewa kufikiria, mawazo yako yalivyokuwa mafinyu, umeenda kuharibu tena. Oh, unajua mimi nimepoteza sana muda wangu mwanangu kujizalilisha kwa yule demu. Ah, imekuwaje sasa mpaka unakuja kumleta tena yule demu nyumbani, dakika za mwisho mtu anakuja kumkuta pale nyumbani na kwaje?
Brother, sio swala kunilaumu. Yule Viki yule unavyomuona yule. Kaja maskani, sijamwambia na sijampigia kwamba aje. Lakini kajibeba mwenyewe kaja. Na mimi muda, kumbuka muda unataka nimtoe, akatokea nani? Jeni. Sikuwa na namna, nikaamua tu.
Unajua wewe unaomba kifala kinoma. Wewe yule utakuwa umpige marufuku asikanyage nyumbani kwako. Anakuja pale ana ndugu napo au kuna ndugu yake pale anamfuata. Wewe tatizo kukutana naye unajifanya una sura ya huruma, unamletea sura ya mapenzi. Yule anajenga mazoea, anaamini kwamba kila siku ninavyozidi kumpigania huyu bwana, mimi nafasi yangu ipo. Ila yule angekuwa anakuja kwako anakutana na uso wa mbuzi, yule asingejaribu kuzoea hata kidogo. Ila wewe huo ujinga utakuja kupoza, utakuja kukutana na vitu ambavyo sio stahiki yako. Wewe utakiwa kumkazia yule ili asikuzoe kwenye maisha yako, aishi maisha yake na uishi maisha yako. Yule hakujua thamani yako tangu mwanzo. Kwa nini unamgandaganda? Unajua mwanangu, wewe umenikera kinoma. Hivi ushakufikiria kama mimi nimejizalilisha kinoma kwa sababu ya kupigania penzi lako mwanangu? Sipati faida yoyote, sipati hasara. Mimi zaidi ya kupata hasara tu ya kuzalilika mtoto wa kiume, nakaa na kutengeneza mtu ambaye akili zako sijui zinawaza nini. Mimi napoteza muda wangu, naenda kuongea na mtu ili akuelewe. Dakika za mwisho kila kitu kina kwenye mfumo, unakuja unaharibu.
Sababu brother, sio swala kunilaumu. Hapo fanya mpango tu, saidie namna gani naweza nikampata Jeni.
Wewe. Nimeshazalilika vya kutosha, nishapoteza muda wangu vya kutosha. Sitaki tena unishirikishe kwa chochote kwenye ujinga wako. Yaani sitaki kabisa kuhusika na chochote kwa sababu mimi nimepambana kukutengenezea maisha ambayo ni maslahi yako wewe mwenyewe. Umeleta mambo yako kifara, ushaharibu kila kitu. Sitaki unishirikishe kwa chochote. Niache nipambane na vitu vyangu.
Sasa brother,
Wewe. Usiongee chochote.
Sema basi tuachane na mambo ya kina Jeni basi.
Oya.
Tuachane na kina Viki, hebu tuweke pembeni. Mama ishapagawa hapa. Yaani bei zishashuka kule, bidhaa sielewi, anawaza tu dukani sasa.
Nimezama ndani ya giza, moyo wangu hauni tena mwangaza. Njia zangu zimejaa ukimya, hakuna tena sauti ya faraja. Kila pumzi ni mzigo mzito, hisia zangu zimefungwa na kifo. Najitafuta bila ramani, lakini naogopa kujikuta nami. Upofu wa hisia unanivuta chini, ninajaribu kulia lakini hakuna kinachotoka. Ningetamani kuona hata chembe ya nuru, lakini giza limejaza kila kona ya nafsi. Naota kuwa naweza kusikia sauti ya tumaini ikinong'ona, lakini ndoto hizo ni za mbali, zinapotea kama upepo wa bahari. Je, ni kweli nitaamka tena au giza hili litakuwa nyumbani kwangu?
Kumbe upofu wa hisia, kumbe, kumbe, kumbe upofu wa hisia, upofu wa hisia, wa hisia, wa hisia, upofu wa hisia, upofu wa hisia, wa hisia, wa hisia, upofu wa hisia. Mimi sikujua, sikujua, sikujua upofu wa hisia. Kumbe upofu wa hisia, kumbe, kumbe, kumbe upofu wa hisia, upofu wa hisia, wa hisia, wa hisia, upofu wa hisia, upofu wa hisia, wa hisia, wa hisia, upofu wa hisia. Mimi sikujua, sikujua, sikujua upofu wa hisia, upofu. Oh, hey, oh. Lile kosa la kwanza sio kosa, Ili kosa la pili ni kosa, kwani kurudia kosa ni kosa, nimekosa. Na mimi sipendi kurudia kosa, nimekosa, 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 nisamehe. Hey, nimekosa, nisamehe, nisamehe. Lile kosa nilikosa, ninakiri nilikosa, na hili nimekosa, ninakiri nimekosa, nisamehe.